Please don't leave me.
I never prepared for this. Yani
Si mmeenda hadi home, sasa utaambiaje wazazi wako? Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
Ah, no. Yeah, yes. You want to
And as for you, I'll come back for you.
Hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
Nimesema kuna kitu nataka kusema after mmeshapata vitu zenyu. Title deed tayari ndio hii.
Nimesema asanti daktari kwa hizi title deed na hiyo pesa sababu isharudi. Na Sabrina ame
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Daktari, sijui utatuambia ukweli ama unaona vile mtoto wako huko anakaa?
Namuona.
Okay, unaweza ongea ukweli tafadhali?
Nitaongea.
Ongea basi nakusikia.
Mimi hakuna pesa nilipatiana.
Tunasikia sasa?
Hebu endelee na narrative.
Na venye si kupeana pesa, sasa nataka sasa msamaha.
Na mbona ulidanganya kitu ya kwanza?
Nimeomba msamaha.
Mbona ulidanganya? Mbona uliwadanganyishia?
Nilikuwa tu ninaenda hivyo kwa sababu nilikuwa wananisubuaga kunisubua, lakini sikuwapatia.
Ulikuwa unamsumbua?
Nani?
What do you expect? Plus ulisumbuliwa na pesa gani
Tunamsumbulia nini na sisi tulikuwa tunaitisha George pesa yetu?
Au huyo mama mimi
Hebu kwanza muulize kama alikuwa majuu sababu ni maongo. Ni maongo.
Ulikuwa majuu?
Sikuwa nimeenda majuu.
Na mbona umedanganya pia wewe?
Mimi hivyo hivyo tu ndio aliniambia. Alikuwa majuu, yeye kwanza alinipigia simu. Akaniambia amerudi, alikuwa ameenda majuu na akaniambia sasa anaenda biashara Uganda.
Ni ule venye alienda majuu. Venye alienda majuu. Kwani wewe mwenyewe angekupigia simu unange namba si ya Kenya?
Vile alienda majuu hatukuwa tunaongea.
Hebu ongea ukweli.
Ukweli hata umuulize.
Kenya imeanza lini kwani?
Tulikuwa marafiki lakini vile alienda mimi tulikaa hivi tukapoteana.
Nilikuwa tu marafiki ya ba.
Hapana.
Hatukuwa kwa bara.
Sasa mimi vile alifika akaniambia mimi nimerudi, nilikuwa majuu. Na hata hiyo time vile alirudi midi hatukuonana, akaniambia anaenda UG biashara. Unajua sasa huwezi uliza mtu ameenda biashara gani.
Yeye hakukuwa majuu. Yeye alikuwa hapa Kenya hapa.
Ulikuwa majuu, ulikuwa wapi?
Majuu ile ndio.
Mimi nilikuwa tu nimeenda UG.
Majuu ushaifika US, ulisema ulikuwa US.
Nilikuwa nimefika tu siku moja na nikarudi huku na nikakimbia Na nikarudi nikaenda UG.
Siku moja hakuna.
Unajua uongee ukweli, si hatutaki kutuchanganyisha. Umetuambia ukuenda. So ongea ukweli, eh?
Anakubali.
Nilikuwa UG.
Ushaifika huko penye ulisema?
Si kufika huko, nilikuwa tu UG. Acha niongee tu ukweli.
Na mbona tupeleka peleka hivi?
Unazungusha zungusha kina nani?
Nilikuwa tu, unajua lazima usugusa sugushe watu kwa sababu unajua hawa walikuwa wanaleta madharau.
Na kwani uhurumie hawa watoto wako? Si ndio maana nasema afadhali Mama Sabrina.
Ninawahurumia sana.
Mama Sabrina ako very amejiongea yake yote. Sasa wewe huyu tutaishi hapa Hebu patieni venye, hebu ongelesha huyu mama daktari.
Huyu peeni adhabu.
Mbona unadanganya?
Mimi sidaganyi.
Anadanganya. Anatukura kichwa.
Daktari, maybe ukiponya huyu utasikia story mingi sana.
Ndio.
Juu najua hii adhabu amepitia, si amejifunza lesson.
Hivyo ndivyo Sister George alikuwa.
Naweza anza na yeye.
Acha niongee yeye arudi normal ndio aseme zile zake. Ee Mungu Baba, ponya yeye arudi salama. Akirudi salama Baba, yeye ndio atasaidia kutoa maneno mengi. Baba, ikifanya hivyo tutashukuru jina lako na tutasema ni asante. Naomba hayo machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Sabrina. Sabrina. Sabrina.
Si uamke.
Sabrina, amka.
Si umuinue.
Amka. Kai amepona. Ui, mtoto wangu amepona. Ui.
Unakaa hivi mbona?
Kai, ui, uko sawa?
Na ameamka na kierere, nyamaza wewe.
Ameamka na ameamka na kelele.
Uko sawa? Unanijua?
Mbona niko hivi?
Aje?
Sabrina, mambo?
Mbona nimeparara poa?
Mambo?
Poa sana.
Ui, umepona.
Kuja hapa tunataka kuongea na wewe. Yeah. Mambo?
Poa.
So, unajua daktari ndo alikupea ile adhabu.
Unajua ni alikupea adhabu.
So ndio maana anakaa hivi.
Ulikuwa chizi.
Ulikuwa wazimu kabisa.
Mimi nikuwe chizi.
Ulikuwa wazimu.
Mimi nikuwe chizi.
Si umepona? Daktari ndiye alikufanya uwe wazimu.
Na ni yeye amekuponya saa hii.
Na ndiye amekuponya.
Na urudie ujinga tena urudishwe penye umetoka. Acha kuniangalia na hiyo macho yako ya shetani. Tuambie kitu umekuwa unafanya Uganda haraka haraka.
Nani?
Okay. Tuko hapa leo, daktari amekufungua hivyo because anataka kukusikia. So, niulize wewe. Wewe ulikuwa Uganda, ulikuwa umeendea nini? Juu mamako alisema ulikuwa umeendea uchawi.
Eti?
Si umesema hivyo mama?
Hebu ongea na mtoto wako before tuanze kuongea na yeye.
Ongea ukweli Sabrina. Ukidanganya daktari atakurudisha hivyo hivi hiyo uwazimu tena.
Mimi sikuendea Uganda uchawi.
Uliendea wapi?
Nini?
Si uliniambia uliendea huko.
Toka lini nikaanza kuendea uchawi?
Si uliendea huko ndio uchukue George.
Mimi siendangi kwa uchawi.
Hebu ongea ukweli. Unajua daktari atakurudisha hivyo hivyo. Unaona vile unakaa?
Mimi sijui mambo ya uchawi yenye mnaongelelea.
Na si wewe ndio uliniambia, si uongee ukweli Sabrina.
Kwani lazima Lazima ubelieve kila kitu yenye unaambiwa, haujui jokes kwa hii dunia wewe.
hii maneno iishe. Ulikuwa unasema jokes hivyo, ulikuwa umeendea ndio uchukue George.
Hai, hizo ni jokes.
Serious.
Si ndio?
Ongea ukweli Sabrina, ongea ukweli, daktari akusamee.
Unajua daktari ako hapa akusamee hii maneno tu.
Yeah, hii maneno ishe, upeane documents za wenyewe.
Ndio tupeane documents za wenyewe.
Kwanza kama akili imeamka uingie unichukulie documents zangu.
Kwanza acha ongee kwanza.
Acha aongee kwanza. Ongea ukweli Sabrina. Hii maneno tuishe, tuende
Ongea tu, hakuna mtu atakupiga.
Na mnambembeleza nini?
nyumbani.
Huyu ni mtu mnafaa kuchapa makofi aongee ukweli. Haya.
Mtoto wangu.
I don't care. Mamangu pia ni huyu.
Wacha aongee, si ataongea.
Ongea.
Ongea ukweli Sabrina.
Ulikuwa umeenda huko?
Yeah, nilienda.
Uliendanga? Kuchukua uchawi?
Yeah, nilienda nikachukua uchawi.
Ndio uibe bwana ya wenyewe.
Ndio ukachukua George? Eh?
Yeah, nikamchukua. Ndio kunipenda pia alikuwa ananipenda hata before nichukue uchawi.
So hiyo uchawi ulikuwa umeichukua uiongezee mapenzi?
Yeah.
Na like ukafanya hadi Becky akaparalyze miguu?
It's genuine, like alikuwa amepata accident. Yeah.
Lakini yes, accident hatukatai, but alikuwa mambo atatembea na one week. But wewe ukakuwa unaongezea dawa zingine miguu ziishe nguvu. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Ulikuwa unafanya hivyo?
Yeah, nilifanya.
Na huyu mama ametuambia kuwa majuu, mbona ulitudanganyanga hata wewe? Mbona ulitudanganya?
Watu bure kabisa.
Eh?
Sasa unajua kitu yenye mtu amekwambia ndio lazima ufuate. Mtu akikwambia like ako majuu, hakuna chenye utafanya.
Alikwambia, yeye alikwambia aje udanganye?
Okay, si ati alisema nidanganye, aliniambia like yeye ako majuu.
Wewe hujui namba ya majuu?
Sasa mtu akishasema like ako majuu utafanya? Hakuna kitu yenye utafanya, ni uaccept venye amesema. Hivyo tu.
Okay. Umesikiza Becky? Mama umesikia?
Hiyo yote ni narrative.
Umesikia amekwambia yeye alikuwa ameenda
Alikuwa ameendea Uganda.
Mkono ya mamangu ilifanya nini?
Na mkono ya mama ulifanya nini?
Mama pia ilikuwa the same thing.
Ulienda kumchukulia uchawi?
Yeah, ilikuwa uchawi.
Na huyu unaweza tuambie, unajua ukiongea ukweli, uzuri ukiongea ukweli daktari atakusaidia, but kama unaongea uongo hakuna kitu atakusaidia. Na huyu mama?
Yeah, yeye pia alikuwa ameenda.
Hey!
Mlikuwa pamoja?
Yeye alikuwa anafanya mambo zake on the other side.
Mama umesikia hiyo?
Ndio ukweli.
Mama umesikia hiyo?
Walikuwa wameamua kunitesa, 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 muniue hadi na watoto wangu, si ndio? Si ndio? Ukweli. Munitesa ile ya ukweli, si ndio?
Haraka harakisha, nataka pesa mimi hata. Sitaki story nyingi na wewe.
Pole mama Becky.
Sawa.
Wewe ulikuwa umeenda pia wewe uchawi? Eh?
Nilikuwa tu mimi nimeenda shughuli zangu.
Hiyo ni uchawi, huyu mama huyu.
Unasikia huyu mama?
Nilienda shughuli zangu.
Ndio nimeuliza ni uchawi ama ni nini?
Ilikuwa uchawi.
Congratulations.
It's like Sabrina na mamake hawakuwa na kitu. Huyu mama ndiye amefundisha huyu mtoto hiyo maneno yote.
Tabia mbaya hiyo.
Ni huyu mama amekufundisha?
Yeah, ni yeye juu. Mamangu na anakuanga genuine to be honest.
Ni ukweli wewe ndio ulimfundisha?
Nilimfundisha tu kwa sababu lazima ufundishe mtoto wako kazi yenye unafanya.
Si unasikia?
Mbona hukunifundisha mimi ukamfundisha yeye na mimi ndo nilikuwa na date mtoto wako?
Sasa ni kazi. Hiyo ni kazi.
Niliona huyu ndio atanisikiza, wewe ungenisikiza.
Oh, huyo ndiye alikuwa na roho yake ndio ili kuingia haraka.
Ya uchawi. So nikuulize swali, na huyu kijana wako alishika huyu tumbo, ulisema uko unajua. Tuambie kiini, mbona alimshika tumbo? Wewe ndio ulimpea hizo dawa?
Ni mimi nilikuwa nimepeana hizo dawa.
Si wewe?
Na title deed ikikuja ipeanwe, ikuje na mauchawi ilitoka wapi na msichana wako?
Na msichana wako na mauchawi ndani.
Title deed ilikuwa na msichana wangu.
Lakini nani aliweka uchawi ndani?
Ni mimi.
Na hiyo title yangu ya baba Becky mlipeleka wapi? Ilienda wapi? Sababu ilichukuliwa na kukasemekana msichana wako ndiye alipewa hiyo title deed. Iko wapi?
Iko tu.
Sasa mko na title deed ya kwangu na title deed ya Becky. Ya George, si ndio?
Hizo zote unaenda kutupea leo. Zote mnaenda kutupea leo.
Tutampatia.
Leo.
Unajua mahali ziko hizo vitu?
Si uko unajua mahali
Sabrina.
Ndio, najua mahali ziko.
Unajua?
Si tuende.
Haraka haraka.
Tuende tuwapatie.
Wewe haraka haraka mstep.
Endeni Sabrina mkuje muwape.
Sawa. Mwache kuniharibia time.
Hadi mama anajua penye ziko.
Msichana ndiye atachagulia, yeye ndiye anajua mahali iko.
Acha kujitetea wewe.
Hawa ni mikora. Ni mikora.
Kora nyinyi.
Mikora.
Ona vile rafiki yako ni mama mbaya sana.
Mimi sikuwa najua hivyo. Hata unaona, naona mpaka amemfundisha mtoto wangu mambo ya uchawi.
Umejua leo. Umejua leo. Na hata wewe ungeingia tu.
Kwa sababu
Mimi siwezi ingia.
Wewe ulikuwa tayari ushaingizwa kwa box.
Ungeingia tu. Ungeingia tu.
Siwezi na mimi singekubali. Mimi ni mcha Mungu.
Ilikuwa ni mambo ingine mbaya sana.
mambo bad.
Ndio hizi.
Na pesa ya Becky, juu niko sure hata mtoto wako anaweza kuwa alikuwekea, unaweza
Nitamtumia.
simu yako iko wapi?
Sabrina, nipe simu yangu kwa kibeti hiyo ya grey nimtumie pesa yake.
Hey. Ni yako? Siko sawa?
Title deed.
Iko sawa.
Daktari, mbona iko sawa?
Confirm.
Shika. Ni ya hii nyumba.
Yes.
Hii ni ya hii nyumba.
This is my house. I told you give Caesar what belongs to them.
Nipatieni kwanza nimtumie pesa yenu.
Tafuta hapo kwa simu yako.
Becky, uangalie kama pesa ikiingia.
Eh. Unipea kibarua pia ya kunini? Ya kupea namba yangu na hata sijaikram. Usinikosee. Fanya haraka.
Tunawangojea. Mama Becky, umesema kuna kitu nataka kusema after mmeshapata vitu zenyu, title deed tayari ndio hii.
Nimesema asante daktari kwa hizi title deed na hiyo pesa sababu isharudi. Na Sabrina amesema ako willing kupatiana na hadi mzee. Sasa hiyo nini ingine ndio sasa tutakaa chini tujue issue ni gani, tutaendeleaje.
Na wewe Sabrina?
Nasema tu thanks to the doc. This means a lot to me. And the money too means a lot to me. Nafaa nitumie hiyo pesa. You know I've been spending and stuff. So nataka kushukuru mtumishi wa Mungu, mwambie tu asanti na Mungu aendelee kumbless. Hapo kwa Bwana wanaweza baki naye. Unajua wanaume huku ni 400 hata na wanaume ni wengi. Yeah, so I'm so thankful to this man. But for the rest, let it just be history. Yeah, I'm okay with the money and the title deed. So thanks to him.
Daktari, umesikia ameweza kuambia asanti, lakini amesema hataki George. Yeah, hamtaki.
Sawa.
Yeah, na nyumba yani hii nyumba yako ataiendelesha ama mtaendelesha na George?
Nitajenga mwenyewe.
Okay, ni sawa. So guys, imeweza kuona. Yeah.
Ni gani?
Sasa Sabrina, nini unaweza ongea nao?
Juu ni kuwafukuza na wafukuza hapa wewe na George.
Unaweza ongea na Becky.
Mi sina issue.
Unaweza ongea naye.
Lakini wewe ni kachawi na wewe ni mdogo.
Na daktari. Mama anakuambia uombe msamaha.
Na wewe ni kachawi,
Omba Becky msamaha
Ongea.
kachawi mdogo hivi.
na mama yake na ushukuru daktari juu amekuponya.
Yeah, because alikuwa your friend na ukamkosea.
Yeah.
Hata unajua ulifanya vibaya.
Yeah, najua.
Okay, you can talk.
Oh, na namba ndo hii.
Eh, nimekutumia.
Okay, Sabek.
Umeshafika?
Zimeingia.
Haya, ngoja tusikie.
I'm really sorry kwa kila kitu yenye nimewahi fanya. Okay, haikuwa plan yangu yote like kila kitu itokee hivyo venye ilikuwa imehappen.
But
Ongea ukituangalia, acha kuangalia chini.
I'm really sorry. Ni kitu yenye sikuwahi plan ama sikuwahi fikiria like itakuja kuhappen hivyo na kila kitu ihappen hivyo. Kindly, mnaweza mkapata somewhere in your heart mni forgive tu na kila kitu yenye nimewahi wakosea. Niko ready, kila kitu nitarudisha, nishawarudishia like title deed zenu.
Na bwanangu utarudisha?
Haina issue. Everything.
Ya huyo simtaki, huyo nimekupea kama ofa.
Daktari ndio mnafeli ongea na yeye. Mimi ndio ulikuwa unatusi imagine. Na ni amekufungua leo.
Ulikuwa unatusi huyu daktari. Do you know what you did was something very wrong? Huyu ni mzee wa Mungu.
Omba msamaha kwa hiyo matusi.
Daktari, I'm really sorry. First, at my age sifai like kukutusi, nafaa kukuheshimu. So kila kitu yenye nimewahi kukufanyia daktari, matusi yote yenye nimewahi kukusamehe, nichukulie toka.
Ilikuwa ni matusi aina gani na gani?
Najua ni mengi, siwezi nikataja zote.
Hebu
Tunataka utaje sasa.
Fikisha hata tatu.
Najua nilikutusi like we ni mzee, sijui mara unataka kina Becky akuwe bibi yako, mara sijui we ni kipara nini nini.
tatu tu. Ndio.
Haujui hadi.
Zilikuwa mengi.
Oh.
Hadi hujui.
Ndio mama Becky ushaimtusi. Tunapitia
Nitusia
Hata ndio.
kote. Kuja huku.
mamangu na tumekaa na wewe kama sistangu, alafu that day unasimama unatusi mamangu.
Mama Becky, pole. Najua ulikuwa unanitreat kama mtoto wako. Time yenye nilikuwa nakuhitaji sana. Hiyo time mamangu hakuwa around. Sikuwa na mtu yoyote kama mama, lakini you were there for me. Tafadhali Mama Becky, kila kitu yenye niliwahi kukosea, tafadhali venye ulikuwa unanichukulia kama mtoto wako hapo nyuma. Nakuomba tu Mama Becky, unisamehe tu, kila kitu irudi tu kama zamani, tafadhali.
Haiwezi. Haiwezi.
Nakuomba.
Haiwezi rudi kama zamani juu imagine wewe utakuwa umeolewa.
Becky, I'm really sorry, nishasema pole, tafadhali. Makosa hutokea, ni binadamu hukosea. And people do apologize.
Do you know umenitesa for how long?
Najua nimekutesa for long.
Ukanitusia hadi mamangu.
Pole.
Hadi analia.
Toka hapa. Hii machozi hii ni crocodile tears. Hizi ni crocodile tears.
Becky, pole. Kila kitu yenye nimewahi wafanyia. I'm really sorry. Niko ready kurectify kila kitu na kuweka kila kitu ikuwe sawa. Mama Becky, tafadhali. Nakuomba tu. Nisamehe kwa kila kitu yenye nimewahi kukufanyia, tafadhali. Venye tu nimewaambia, kila kitu haikuwa intentional. Like, hata mamangu alikuwa genuine. Ni Mama George ndiye alipush like hizo vitu zote zikakuja zika happen. To be honest, hata nikifanya hizo zote, deep down bado nilikuwa nawapenda. Lakini ni Mama George, so sikuwa na choice, sikuwa na option.
Unapenda sisi ama unapenda George?
Mama George, pia nyinyi mnaweza omba pia daktari msamaha, lakini najua Mama George bado unaonekana ni kama
You have a lot. Wewe
Daktari, mimi nakuomba msamaha kwa yale yote nilifanya.
songa songa hivyo.
Naomba msamaha daktari, ile yote nimekosea, yoyote nimefanya, nimeomba msamaha ya uchawi, ya kufanya mambo mbaya yote, naomba msamaha daktari, nisamehe tu tafadhali.
Kando yangu, mbali na mimi.
Ndio watatu hao wenye uliwadanganyishia, imagine unatumia ati 400K.
Becky, naomba msamaha. Hiyo yote nilidanganya, naomba msamaha, munisamehe. Hata mama Becky, hata we nakuomba msamaha, munisamehe tafadhali. Hiyo yote nilidanganya na ninaomba munisamehe.
Na wewe?
Mimi naomba msamaha on behalf of my daughter. Na nimeshukuru mmemsamehe. Sasa ile kitu nawaomba, turudi vile tulikuwa kama kitambo. Juu tulikuwa marafiki, tulikuwa madada. Mama Becky, ile urafiki tulikuwa nayo ya kitambo, wacha irudi. Juu hao ni watoto wetu, sisi ndio tumewazaa. Na watoto wakikosea, sisi ndio tunafaa tuwarekebishe. Na juu amekubali makosa ya Sabrina amekubali makosa yake. Na ile mambo yote alifanya alikuwa anafanya juu ya Mama George. Naomba ile urafiki tulikuwa nayo na nyinyi, naomba tuirudie, tuendelee kama kawaida.
Daktari, wanaongea ukweli.
Ndio.
Daktari, nataka pia uongee, utuambie.
Wasaongea, wameomba msamaha. Kile mimi naweza sema, Siku, napeana warning. Siku ingine wasijaribu kufanya hiyo mambo, kudanganya watu, wawache kabisa. Wakiendelea hivyo, si hata kama nitaombwa msamaha aina gani, msamaha wataomba, sitakubali. Lakini leo hii samehe hao na wasirudie hiyo makosa.
Na wewe?
Ah, mi sijasamea mtu.
Kama daktari ameshakwambia amewapea warning, that's mean lazima hivyo tena.
Well, kila mtu tu afanye shughuli yake. Unaona? Wewe ukitaka George, enda na yeye. Si mshatumia do yangu. Mimi niko sawa. But sitaki anything to do with her. Neither her mom. Ama hata mama George. Sitaki kuona sura za wao.
Yeah, ma'am. Ma'am.
Mimi na venye nasema nimeumwa. Nimeumwa na Sabrina, nimeumwa kwa sababu huyu mtoto alikuwa very innocent. Na mwenye amempeleka hizi maneno yote ni mamake, sababu wacha niseme ni mamake. Ameniuma, lakini nimewasamea tu. Lakini mama George mimi hata sijui. Sababu naumwa sababu ya huyu mtoto venye amefanya hiyo yote. Kwa nini anafanya huyu mtoto ateseke na anajua tu venye amemfanyia hiyo maneno yote sasa. Lakini huyu mtoto was very innocent. Na nikashindwa waligeuka aje.
Umesikia mama wamekusamea?
Nimesikia. Acha nianze na daktari. Daktari, asante sana kwa msamaha wako. Na acha nikwambie kitu kama hii haitawahi jirudia tena. Hivyo tu.
Umesikia Tabeki amekusamea na mamake?
Ndio. Na ninashukuru sana.
So guys, mmeweza kuona daktari ameweza au huyu ameweza kupata mali zake na daktari ameweza kusamea, wameweza kuomba msamaha wote, na historia yetu umeweza kujua Mama George ndo alianzisha hii mambo ya uchawi hivyo, lakini Mama George umesema utarudia kitu kama hiyo tena.
Sitairudia. Sitawahi rudia kitu kama hii.